Tension engulfed the Dunga Unuse area of Mombasa following running battles between the police and the angry youths. The youths are protesting against recent evictions from the controversial land. The youths almost burnt the lorries which carried building materials for the construction of a perimeter wall. John Juma now reports from Mombasa.
2 days after forceful eviction of squatters who settled in Dunga Unuse land, tension remains high. Residents formed groups and rioted, burning tires along the road, forcing police officers to fire in the air and throw tear gas canisters.
Hatujui mwenye pale nani amenunua hasa kwa kweli. Akajitokeza akasema hapa hii shamba ni letu na sisi ndio wamiliki wa hili shamba. Hakuna mtu anajitokeza kusema kwamba hili shamba ni lake. Wakaji wa pale wameachwa kwa giza, wanapigana na mtu giza ambaye hawamjui nani. Kwa hivyo mi naona serikali yetu ni serikali ambayo isiyotetea wanyonge.
It is not clear how residents managed to get back into this controversial land, pitching tents, and life has been going on for them.
Ofisa, simwendeka nitoe. Wachani nitoe jamani, wachana mimi mkipika. Nitoe mimi niende pale. Msini nipeni saa msije mkanipiga tena.
So wananchi wanachukua sheria mikononi mwao, and yet the court order has already been excused, which is quite unlawful.
Today morning, several lorries carrying building materials were spotted in this land. Residents believe that they belong to the developer who has a plan of erecting a perimeter wall around the land.
Mtu anakuja kufensi shamba yake, na hiyo lori yake inapigwa mawe. Hiyo ni lawful.
Wanaleta mawe. Leta mawe je weke fence. Sasa watu wataenda wapi? Tena wanapokuja anakuja na kurusha tu risasi ambazo mmeziona. Baada ya kuja tear gas ni risasi sasa. Sasa watu watafanya nini? Wapigana na wanyama, wapigana na binadamu. Sasa ndio lilotokea hivyo.
You can just see. So people have already dispersed and the situation is under control. There's no threat. As at now, no one has been hurt, and actually we are supervising to see that actually no incident occurs. That is it.
Wazuri azungumze kuhusu hili jambo, maana he's quiet tangu ubomozi uanze, hatujasikia akizungumza. Pia kuna minister ambaye aliachiwa na Charity Ngilu, pia naomba aingilie hili swala.
Police officers have managed to contain the situation, arresting some of the rioters, and up to now, they are still keeping vigil.
So far, we have one. And he will be charged with participating in a unlawful assembly and also doing what? Being riot as assembly.
John Juma, KTN News, Dunga Unuse, Mombasa.